Nikapigia auntie yangu simu, nikamwambia, "Auntie, mimi nitafutie tu kazi yoyote, mimi nitafanya. Juu sasa maisha imekuwa ngumu, mimi siwezi endelea kazi ya kujiuza." Maana unapitia changamoto, unapata watu tofauti tofauti. Kuna mtu anakupatia na unajua hiyo pesa si wewe unashika, inaenda kwa huyo madam mwenyewe. So unakuja unapata umelala na wanaume zaidi ya wanaume wawili, watatu, lakini uko unapata kama pesa ilikuwa imeenda sana ni 600. Hiyo 600 mgawe rent, daycare ika hapo, mtoto lazima akunywe maziwa, lazima akule, wewe mwenyewe navaa. So ilikuwa ngumu sana, singeweza, hiyo pesa haikuwa inanitosha. Nikaenda nikapata demu mwingine alikuwa pia na yeye kwa hiyo estate. Yeye akaniambia anaenda kuanza maisha ya kuishi peke yake. Alinikubalia, tukaenda tukaishi. Nilikuwa nafanya kazi ya uoka, kuuza biscuit Mombasa Road kwa jam. Kidogo nikapigiwa simu kwa nyanyangu sasa mwenye alikuwa amebaki amekufa. Nikaenda home. Hata naenda home nikarudi Nairobi. Sasa hapo nimekuja kukaa kwa msichana. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana hadi nikapata touch. By that almost kidogo tu nikunywe sumu juu maisha ilikuwa imekuwa ngumu. Nikakuja nikakutana na mwanaume amenitumia friend request na amevaa nguo ya kijeshi, na maybe ndio ndoto yangu. Okay, ndoto yangu kitambo nilikuwa napenda niolewe na askari. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kitambo.
Kwa nini?
Cause nilikuwa naona mtu alikuwa amevalia hiyo uniform like wako pesa kitu kaa hiyo. Sasa mimi nilikuwa na mtu akivaa uniform ako pesa. Nikaambia pastor wangu, "Hey, pasi, mi nimepatana na mwanaume online lakini hataki uhusiano, anataka kuoa." Akaniambia kama ako serious, jaribu mwambie akuje kanisani tumjue. Huyo kijana hakusita. So tukaanza kuongea hiyo katikati ya wiki, akawa ananiambia, "Wa, nimekupenda, Sunday inakuja, mi nakuoa na ninataka uchukue watoto wako wote. Sitaki nikuoe and then unaanza kusema sijui naenda nyumbani kuona mtoto, then anataka ukuwe na watoto wako wote." Sunday ikafika akakuja. Huyo mwanaume alipokuja Sunday akaniambia, "Nimetembea ni 1,000 na unajua siwezi patia pastor peke yake, lazima nikuwe na nipatie pia mke wake. Unaweza pata mahali 1000 unipe." Tena nilikuwa nimesave save nimefikisha 2000, nikachukua yote nikampea. Juu sasa mimi nilikuwa naona hizi mwanaume mwenye anakuja kwa madhabahu, this one is serious man. Juu mi singeweza kujua tu mtu anaweza simama kwa madhabahu na kuwe mkora. Akasema yeye, mi ni mke mtarajiwa wa Metri na very soon tunataka mtuombe twende tuishi kanisa. Na huyo mwanaume alikuwa ametembea na pesa, alinunulia kanisa mzima soda. Hapo ndio mwanaume alinifunga kabisa, singeweza jua ni mkora. Huyo kijana alitoka, tukaenda mpaka kwa auntie yangu. Lakini kuna kitu inanishangaza, huyo mwanaume hakufika kwa nyumba. Alisema kimila yao kama haujooa mwanamke hawezi ingia hadi kwa boma. So alimeet na auntie yangu kwa barabara. Na sasa zile za auntie yangu, ile story yote nilikuwa nimempea, huyu mtu ni wa pesa na ni mwanajeshi, ako na nyumba ya ghorofa. Auntie yangu angeweza kutaka kusikia story zingine. Auntie yangu alikuwa anasikia tu final, mtoto wa ndugu yangu amepata ndoa. Alipopigia.